Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomela, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomela, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Ni safari kutoka Njombe mjini mpaka kufika katika kijiji cha Vanilla Village. Lengo la kufika hapa kwanza ni kuona namna ambavyo kijiji hiki hivi sasa kimeanza kufanya ubunifu mkubwa katika utengenezaji wa mbolea isiyokuwa na kemikali, yani organic. Hii mbolea inatumika kupandia mazao mbalimbali, lakini Vanilla Village wao wameamua kuiandaa mbolea hii kwa ajili ya kupandia mazao mbalimbali yanayopatikana katika kijiji hiki cha Vanilla. Hapa utapata zao la parachichi, lakini pia vitunguu swaumu, lakini pia zao lenyewe la vanilla linapandwa hapa, na lengo kubwa la kutengeneza mbolea hii ni kuhakikisha kwamba inaenda kupanda baadhi ya mazao yote yanayopatikana hapa. Kubwa zaidi ni kwamba mazao yanayopatikana hapa yatakuwa ni mazao yasiyotumia mbolea za kemikali. Kwa hiyo utafahamu katika soko la dunia mazao mengi ambayo yamekuwa yakihitajika ni yale ambayo yamepandwa bila kutumia mbolea zenye kemikali. Karibu sana, ongozana nami, tutazungumza na mkurugenzi Simon Mkondya kutoka hapa katika kijiji cha Vanilla Village. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media.
Kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo imekuwa ikijitanabaisha kwamba yenyewe inafundisha wanavijiji, lakini pia inafundisha wafanyakazi wa kampuni ambao wako zaidi ya 400. Wafanyakazi ambao wanajifunza ni wale ambao wanatoka katika nchi nzima ya Tanzania, lakini pia na wanakijiji wa hapa Vanilla Village hapa Njombe. Ujue kutokana na kwamba dunia sasa hivi imeweza kuexperience au kuweza kuona madhara mbalimbali ya kiafya ambayo yanatokana na kula chakula ambacho hakijakuwa organo, yani chakula ambacho kinaliwa. Wengi wamekuwa wakila chakula ambacho kinakuwa na elementi za sumu, kulingana na kwamba chakula hicho kinakuwa kimetengenezwa kwa kutumia kimezalishwa kwa kutumia mbolea mbalimbali za kemikali au za viwandani. Sasa kampuni yetu pia imegundua kwamba mbolea sasa hivi zimepanda bei takribani maradufu ya bei ya kawaida, na tumeona naibu waziri wa kilimo na mheshimiwa rais wameongelea sana kwamba wanatafuta utatuzi wa mbolea, swala zima la mbolea na pembejeo za kilimo. Sasa sisi tukaona tuwafundishe wananchi jinsi gani tunaweza kuzalisha mbolea, na hii mbolea inaitwa organic manure au inaitwa humus. Yani tunatengeneza mabiwi ambayo ni mashimo makubwa ambayo yanawekwa nailoni pembeni, na hivyo tunachanganya na samadi kidogo kwenye takataka ambazo ni mimea ya kutoka mashambani kwetu, lakini pia na nyasi ambazo zinatoka hapa Vanilla Village. Kwa vile shamba la hapa Njombe la Vanilla Village ambalo wawekezaji wanawekeza kwenye miradi ya vitunguu swaumu, miradi ya parachichi na miradi ya vanilla, na wawekezaji ambao wanatoka nchi nzima na nje ya nchi, ni kwamba tuliona kwamba tunafaa tutumie mbolea ya organic ili kusudi tuweze kuwauzia watu mazao ambao ni vanilla, vitunguu swaumu na parachichi ambayo hayana hata chembe ya kemikali. Labda niseme tu kwamba miongoni mwa skendo mbalimbali ambazo kama nchi imekuwa ikizipata ni pamoja na kuzalisha Mazao chini ya kiwango, lakini pia vile vile pamoja na kuweka vitu vinavyofanya mazao yapande uzito kama pamba, watu wamekuwa wameweka mchanga na mawe. Karanga watu wamekuwa wakiweka mchanga, na mazao mbalimbali watu wamekuwa wakiweka mchanga, lakini pia wamekuwa wakizalisha kwa kutumia mbolea za GMO na mbegu za GMO. Sasa kama nchi tukiweza kuzalisha mbolea kwa wingi, mbolea ambayo ni ya organo, yaani mbolea ya kilimo hai, mbolea ambayo imetokana na nyasi, imetokana na vinyesi vya wanyama na mikojo ya sungura, ni kwamba tukizalisha haya mazao ya nchi zote duniani zitajua kwamba sisi tunazalisha chakula ambacho ni bora kwa ajili ya wao kuweza kukitumia. Na kwa maana hiyo tutaenda kupata masoko makubwa sana duniani ambao tutaenda kununua mazao kama ya parachichi ambao sisi tumekuwa tukinunua hapa Njombe na maeneo mbalimbali, na juzi juzi kiwanda cha parachichi kimeweza kuzinduliwa hapa Njombe, ambao pia tunawapelekea parachichi ambazo tunawalimia watu. Pia zao la vanila kwa maana ni zao la chakula na ni viungo kwa ajili ya vyakula. Wengi huko duniani katika nchi nyingi wamekuwa wakinunua kwetu vanila ambazo tunakuwa tumenunua kwa wawekezaji wetu. Wanapenda vanila ambayo ni organo, vanila ambayo haina sumu. Wana vipimo maalum vya kupima content za madini mbalimbali ambayo na madhara, ambayo mengine yanakuwepo kwenye mbolea zile za kisasa au mbolea zile za viwandani. Na hivyo wamekuwa wakireject au wakikataa yale mazao. Nchi kama maeneo kama Dubai, maeneo kama Indonesia, Thailand, China, UK, Germany na nchi mbalimbali hawataki kabisa kuingiza bidhaa ambazo zina kemikali. Kwa hiyo tukipeleka vanila Israeli au sehemu yoyote, wangependa kupata vanila ambayo haina kemikali. Kwa kuzalisha vanila ambayo haina kemikali, lazima utumie takataka ambazo zimeoza ambazo zinaitwa humus. Na hivi leo ndio hii ambayo tulikuwa tunatoa elimu ya kuzalisha hiyo humus, yaani mboji ambayo imetengenezwa kwenye mashimo ambayo inakuwa na joto la centigrade 46 ili kuweza kupatikana na mmeng'enyo mzuri wa zile nyasi na zile takataka ambazo ndio hizo tunaenda kupandia vanilla hapa Vanilla Village. Anakuja kuwekeza hapa Vanilla Village ni kwamba ajue kwamba atazalisha mazao ambayo hayana sumu, mazao ambayo tayari yana soko kubwa Ulaya, ambayo sisi tunanunua kwa ajili ya kuexport katika nchi hizo za Ulaya.
Labda
Na wingi wa wawekezaji ambao wametoka Tarime, wawekezaji ambao wametoka pale Mwanza, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma na Zanzibar. Wengi sana wamewekeza miradi mikubwa sana hapa, na wengi tayari wameshalipia miradi ya greenhouses kwa ajili ya zao la vanilla. Ni kwamba tumeamua kuanza na mashimo 100 ya kutengenezea mbolea ambayo ni humus, hiyo mbolea ambayo ni organic, na tutaenda kupata tani zaidi ya 45,000 za hiyo mbolea ya organic.
kiasi ambayo
Na hiyo mbolea organic tunachokifanya baada ya kupatikana ni baada ya siku 21 tunaenda kuitia katika kinu maalum kikubwa ambacho hicho kinu kinakuwa kimeunganishwa na injini ya trekta. Kwa hivyo ile mbolea inaenda kusagwa zaidi ili ipakiwe kwenye mifuko na kuweza kupandia hizo vanila, parachichi, lakini vile vile na vitunguu swaumu, miradi ambayo tunaifanya hapa Njombe katika kijiji cha Vanilla Village.
Mimi naitwa Jonas Kaunge. Ni mwekezaji katika kijiji cha Vanilla Njombe, na nashauri watu kwamba wote walioko Tanzania nzima kwa ujumla wake wafike kijiji cha Njombe ambako na sisi tumeweza kuwekeza kama ambavyo mnaona waandishi wa habari, na wao wajitokeze kwa wingi.
nini kimekuvutia wewe?
Ni mafanikio yaliyopo ambayo yanasemekana kwa Kilimo hiki ambacho tumewekeza ni zaidi ya miaka 60 katika mavuno. Kwa hiyo it means kuliko kwenda kuwekeza pesa zetu kwenye mambo ya kutengeneza maji, kutengeneza karanga, kutengeneza nini, ni bora ukawekeza pesa yako kidogo kuanzia milioni 12 na unaweza ukapata kitalu. Mimi kama mimi hivyo vyote ulivyovisikia vinawezekana, lakini kama mimi nimechagua kitalu cha eka moja wawekeze katika kijiji cha Vanilla Njombe.
Kwa jina naitwa Limasi Shinyage Ikoba, nimetokea Tabora, Nzega. Nimekuja kuwekeza hapa. Mimi tumeangalia kwenye taarifa za habari, tumeona, mimi nimeona kilichonivutia sana sana hapa ni hili zao la Vanilla Village lililopo kijiji cha Vanilla Village, kijiji kilichopo Njombe, nje kidogo na mji wa Njombe. Nimeona nimefika hapa kwenye kijiji cha Vanilla Village, nimeona kuna mashamba ya kutosha, vanilla imepandwa imependeza, sawa. Nimeona inapendeza hata kwa mwekezaji mdogo anakuja anawekeza, na kuna mafanikio. Naomba Watanzania waje wawekeze hapa, wawekezaji wenzangu. Mimi nimekuja nimevutiwa na haya mashamba hapa na wafanyakazi waliopo hapa, kampuni na.